Mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi. Asela bashaba husege. Tumainie Bwana. Nafsi yangu usichoke, nafsi yangu usichoke, roho yangu usifu Bwana. Aliahidi, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Punguza sauti ya vinanda. Ahadi zake, ahadi zake ni za milele. Akiahidi, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, tumainie Bwana. Mawazo yake, mawazo yake siyo yetu, njia zake, njia zake si kama zetu. Mbingu zilivyo, mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Ataagiza, ataagiza fadhili zake, wimbo wake, wimbo wake makuu. Usifadhaike, usifadhaike, usiname, tumaini, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi. Itatimiza mapenzi yake, itatenda aliyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi. Litatimiza, mapenzi yake, litatenda aliyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 98 mstari wa 5 mpaka wa 9. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu, shangilieni mbele za mfalme Bwana. Bahari na ivume na vyote vijazavyo, ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja kuihukumu nchi. Atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa adili. Amen. Masharika tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Basi namshukuru Mungu kwa neema yake ya kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Okay, leo ni kantate, nataka niingie kwenye neno la Mungu. Na namshukuru Mungu kuna watu wameniwezesha, kina mwenyekiti pale wamewezesha, nimenunua kamera nzuri sana. Hiyo kamera hapo ni ya ghali kidogo. Kina Zagalo wameniwezesha. Mungu akubariki Zagalo na wale wengine wote walioniwezesha kwa namna yoyote. Hallelujah. Leo ni kantate. Watu naamini wamejipanga kuimba. Na mimi nimejipanga kuimba. Nimerekodi wimbo wangu, nimemshirikisha Tuma hapa. Tumeimba naye. Mimi nachana. Mimi nachana kidogo ni yo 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 yo. Tuma ananibaka hapo kwenye chorus. Kwa hiyo naomba Nelson na Neema na mimi waniweke kwenye list. Nitakuwa nachana, Kwenye chorus tutakuwa tunaimba nati. Habari nyumbani tuna studio na rekodi vizuri sana. Na studio ina rekodi vizuri na kibao changu tumekifanyia pale home. Na tuma nafikiri utakuwa umejiandaa hivi baadaye yo. Maisha ni haya, maisha yanaenda ulivyochagua yaende. Mzee kiongozi anasema Mungu wangu, mchungaji anasema kuvuta bangi ni kweli, sivuti bangi. Ni wimbo tu baba mzee kiongozi. Kama tu pamoja nipungie mkono. Pigie Bwana makofi mengi. Unajua maisha yanaenda ulivyotaka yaende. Ukitaka kufa na stress utakufa na stress zako. Na ukijua njia nzuri ya kukabiliana na hali zote unazokutana nazo kwenye maisha, unaweza kusurvive. Hasa nianzie hapo kwa habari ya somo. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Na ningependa kuanza na utangulizi hivi. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, niliushinda ulimwengu, ninyi nanyi mtaushinda ulimwengu. Haleluya. Katika wito ambao Kristo ametuitia wa kuwa wafuasi wake, alituangaliza akatuambia kwamba kuna dhiki, kuna mapito, kuna changamoto nyingi. Lakini akasema kitakachoweza kukusaidia ni wewe kujipa moyo. Haleluya. Wewe kujipa moyo. Kwa nini nasema wewe kujipa moyo? Kwa sababu system ya ulimwengu ilivyokaa ni asilimia ndogo sana kupata mtu wa kutia moyo katika dunia hii tulionayo. Watu wengi ni wanakatisha tamaa, wanavunja moyo, na wenyewe ni watesi na wanasababisha maumivu. Na hawa watu ni pamoja na wewe. Haleluya. Kama ambavyo mtu anaweza kukuumiza, na wewe kuna watu ambao wakisikia unasifiwa, wakielezea mambo uliyowatendea, yaani wewe umeumiza watu, na kama ambavyo unaumiza watu, umeumizwa, ujue kabisa hata wewe haukosi hapo watu kadhaa ambao umeumiza na kuwajeruhi. Haleluya. Hata uwe nani, hata awe mchungaji, hata awe nani, kuna washirika wanakupenda, kuna washirika wanakuchukia, wanasema ametuumiza. Na ukifuatilia ni kweli, aidha kukuumiza kwa haki au kwa kupitiwa kwa mazingira mengine yote. Kwa hiyo huu mfumo wa maisha Yesu aliuona kwamba dhiki ipo na kuna wanaosababisha, na wasababishi mmoja wapo ni wewe. Ikiwa ndio mfumo wa maisha tuko nao, njia ya kupona nini? Ni mtu ajue kujitia moyo mwenyewe. Kwa nini kujitia moyo mwenyewe? Kwa sababu hujui ni nani atakuumiza saa ngapi, hujui ni nani atakujeruhi saa ngapi. Kwa hiyo unapaswa ujitie moyo, kwa sababu unafikiri atakutia moyo, sasa atakurarua roho. Kwa hiyo Yesu akasema ulimwenguni mnayo dhiki. Hakusema tianeni moyo, alisema lakini jipeni moyo. Kila mtu ajipe moyo kwa namna yake. Haleluya. Haleluya. Sasa hii ilikuwa ni mwendelezo tu wa kanuni za maisha ya watu waliomjua Mungu. Daudi mfalme ameandika hii Zaburi. Anasema mwimbieni Bwana kwa zaburi na kinubi, kwa kinubi na sauti za zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele ya mfalme Bwana. Bahari na ivume, vijazavyo ulimwengu na wakao ndani yake, mito na ipige makofi, milima na imbe pamoja na kwa furaha mbele za Bwana. Kwa maana anakuja aihukumu nchi, atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa adili. Daudi ni mmoja kati ya mtu ambaye amepitia mateso, usaliti, amesalitiwa na wanajeshi wake, amesalitiwa na watoto wake wa kuwazaa. Mtoto mmoja wa Daudi anataka kumpindua baba yake, sio kumpindua hivi hivi, anataka kumuua ili awe mfalme. Mtoto wa kumzaa, damu yake. Katika kukimbizana huko yule mtoto Daudi akaona mziki umekuwa mzito, maana yule mtoto alitengeneza jeshi lake likawa la nguvu kuliko la baba yake. Anamkimbiza baba yake, baba yake amekimbia.
Akaacha wake zake, yule mtoto akaja akalala na mama zake hadharani. Hiyo ni kimfano kidogo cha majaribu aliyopitia Daudi. Alafu cheki, jeshi la Daudi likafanikiwa likamuua yule mtoto, wakamletea kichwa chake. Daudi akasema, umemuua tena mtoto wangu. Akaanza kulalamika. Analalamika nini? Anasema nani sasa atakaye nirithi? Yaani mtoto anampelekesha baba. Hapo hapo mapenzi ya baba bado yapo kwamba acha aishi, siku nikifa atarithi. Anachokipigania sasa hivi ni haki yake, lakini anang'ang'ana tu kusukuma muda hujafika. Kwa sababu kama angetulia, mimi ningemaliza, ningemwachia tu ufalme, ni wa kwake. Lakini ameshindwa kusubiri. Kwa sababu ya kushindwa kusubiri, amekimbizana na baba yake. Angalia huyu baba alivyoaibika. Aibu ya kwanza, wake zako. Wake zako kufanyiwa hivyo na mtoto wako wa kumzaa, aibu sana. Haleluya. Umewahi kukutana na jambo la aibu ndani ya familia? Umewahi kukutana na jambo la aibu katika kazi unayofanya, katika huduma yako? Umewahi kukutana na kitu ukaona kama kinakuaibisha? Je, hiyo aibu unaweza kuilinganisha na hii aibu ya Daudi? Hailingani. Haleluya. Hailingani. Hasa maaibu mengi na mambo mengi mabaya akakutana nayo. Kwa sababu hiyo Daudi alifika mahali akaona ni nani yuko na mimi? Kama mtoto wako anaweza kufanyia hivi, lazima mashaka yako yatakuwa makubwa sana. Haleluya. Kwa hiyo basi, hiyo ilimfanya Daudi akawa mtu wa kuimba. Kuimba ni njia ya kujipa faraja. Hizi zaburi zote hizi ni nyimbo. Hiyo Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sio kitu tu kimeingia tu hapa, sio mtu alikuwa anatunga kitabu. Ni wimbo ana flow, ana flow, alafu unaandika mashairi hayo. Wimbo mfupi, unaandika mashairi. Anakuja akikutana na kwa nini nasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu? Katika malisho, maana hapa alikuwa anapita kwenye wakati mgumu wa kumkimbia mtoto, wakati wa njaa, wakati wa kukosa chakula, na ni mfalme. Anajifarijije akasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ni mchungaji wangu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Kwa anaimba, anajipa moyo. Unaposema unaweza kufanya, unaweza, usiimbe tu. Fika mahali uone limlima hapo alipandiki, alafu useme unaweza. Ukisema unaweza kufanya, sio wimbo tena, ni maombi. Haleluya. Maana unaziambia mbingu, hapa ni giza, lakini unaweza kufanya Bwana mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Sema unaweza. Unaweza kufanya, unaweza kutenda. Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Haleluya. Maana siwezi kuomba nimechoka Bwana. Siwezi kuomba maana dhambi imenifunga hata najiona sifai. Siwezi kuomba maana hata mazingira ya kuombea sina. Kwa hiyo acha nikiri kwa kukusifu. Haleluya. Kwa hiyo kuimba ni kuwasilisha hisia zako kwa Bwana kwa njia rahisi, kutokana na ile njia ambayo itakuwa iwe ni maombi imekuwa ngumu. Kuomba sio jambo rahisi rafiki zangu. Kuomba miayo inakuja, usingizi unakuja, stress zinakuja, sauti ya Ibilisi inakwambia wewe ndo wa kuomba. Unasema nitaomba, uombe. Lakini hata ukiimba, ili mradi ukamaanisha, ni maombi yanabubujika kwenye moyo wako, yanaenda kugusa moyo wa Mungu. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuimba ni njia Kwa njia ya nyimbo. Utalalaje wakati unaimba? Utasinziaje wakati ukiwa una tabia ya kuzama? Tushangaa unaimba, machozi yanakutoka. Tunakuta umepiga magoti unaimba. Sio ile ya kuambiwa. Sisi pale Ngare masaa jioni tunakuwa tuna siku moja tumekuja hivi, nataka kuingia kwenye neno, nimeshika maiki, tukaimba tukaimba. Nikaona watu wamelala chini tunaimba. Nikasikia watu wanalia tunaimba. Na teko sheko. Nikakiri nguvu na uwepo wa Mungu. Mpaka tunasema amen. Lisaa limeisha na muda wa kuomba umeisha. Nikarudi nyumbani na mtafakari Bwana. Nikasikia mbingu zinaniambia, hayo maombi yenu nimeyasikia. Lakini hatukuanza kusema tunaomba wala hatukuwa na agenda. Of course agenda tulikuwa nazo, lakini hazikuwasilishwa. Watu waliomba mwenyewe, waliomba nini hakuna anayejua. Kila mtu alibubujika kivyake. Alafu tuimba nyimbo ngapi? Nyimbo moja. Chorus tu tunarudia. Chorus tu. Tunarudia, tunarudia, tunarudia. Sasa nimefungua macho hivi nikashangaa praise kumbe wako chini wamepiga magoti na maiki zao. Maana yake hapo hakukuwa na wimbo tena, bali kulikuwa kuna bubujiko la maombi, watu wanapeleka maombi yao kwa njia ya hisia. Maana mbingu zinashughulika na moyo, hazishughuliki na wingi wa maneno. Haleluya. Yaani ukiimba, ukiomba, Mungu anaangalia unawaza nini unapoimba, unapoomba. Yaani mawazo yako ndio maombi yako. Na Biblia inasema hivi, na itakuwa kabla hamjaomba neno lolote nitafanya, na wakiwa katika kunena nitasikia. Na ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na magumu kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Mungu anaweza kufanya kuliko unavyoweza kuomba. Mungu anaweza kufanya mara nyingine kuliko ambavyo unaweza kuwaza, kulingana na nguvu ya kwa kadiri ya nguvu zake zitendazo kazi ndani yetu. Sasa nguvu inayotenda kazi ndani yako nini? Ni ule msukumo wa Roho Mtakatifu unaokusukuma unaimba na uimbe nyimbo za matumaini. Unaweza kufanya, unastahili Bwana, utabaki kuwa Mungu. Haleluya. Umeniacha nipite katikati ya mateso haya, bado wewe ni Mungu, bado ni Mungu. Mungu anapenda hizo nyimbo zinazomsifu na kumwadhimisha. Na ukifanya hivyo, yeye anashuka anaendelea kuhudumia. Haleluya. Tusimame. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza, Kuimbia wewe. Na tangu leo watoto wako tunapoagana, hata wakiwa majumbani mwao, wakiwa kazini, wakiwa mazingira yote ambao wanajisikia kuchoka na kukata tamaa, weke nyimbo vinywani mwao ambazo hizo nyimbo zitawaongoza kujifariji na kujitia moyo mpaka wapate mpenyo na suluhu katika yale ambayo wanaomba mbele zako na wana shauku ya kutendewa na wewe. Yesu Kristo, mkono wako ukajitukuze kwetu katika jina la Yesu. Amen. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda
Engarenairobi Engare, kijito cha maji.